This is Teacher G, Swahili and English. Number 1, I won't go to school unless it stops raining. Sitakwenda shuleni isipokuwa mvua itakapokwisha. Number 2, you can't play outside unless you finish your homework. Huwezi kucheza nje isipokuwa ukimaliza kazi ya nyumbani. Number 3, she won't eat the cake unless it has chocolate. She won't eat the cake unless it has chocolate. Hatakula keki isipokuwa akiwa na chokoleti. Number 4, he won't start the game unless everyone is ready. He won't start the game unless everyone is ready. Hatuwezi kuanza mchezo isipokuwa kila mtu yuko akiwa tayari. Number 5, he won't call you unless he needs help. Hatakupigia simu isipokuwa atakapohitaji msaada. He needs help. Anahitaji msaada. That's what the meaning. Number 6, I can't help you unless you tell me the truth. Siwezi kukusaidia isipokuwa ukinieleza ukweli. Number 7, they won't come to the party unless you invite them. Hawatafika kwenye sherehe isipokuwa ukiwaalika. Number 8, she won't drive unless she has a license. Hatapanda gari isipokuwa hana leseni. I mean isipokuwa hakiwa na leseni. Number 9, I won't buy it unless it is cheap. Sitainunua isipokuwa ikiwa na bei nafuu. 10, you won't pass the test unless you study. Hutapita mtihani isipokuwa ukisoma. 11, he can't enter in the club unless he is a member. Hawezi kuingia klabuni isipokuwa ukiwa mwanachama. 12, I won't sleep unless I finish reading this book. Sitalala isipokuwa nikimaliza kusoma kitabu hiki. We can't leave unless the teacher says so. That is the 13. We can't leave unless the teacher says so. Hatuwezi kuondoka isipokuwa mwalimu akisema. 14. She won't buy the dress unless it fits. Hatainunua gauni isipokuwa likimkaa vizuri. 15. I can't open the door unless I have the key. I can't open the door unless I have the key. Siwezi kufungua mlango isipokuwa nikiwa na ufunguo. 16. They won't help us unless we ask them. Hawatatusaidia isipokuwa tukiwaomba. 17. He won't join the team unless he trains. Hatashiriki kwenye timu isipokuwa afanye mazoezi. 18. I won't eat unless I am hungry.
Sitakula isipokuwa nikiwa na njaa. 19. You won't succeed unless you work hard. Hutofanikiwa isipokuwa ukifanya kazi kwa bidii. Hutafanikiwa isipokuwa ukifanya kazi kwa bidii. 20. She won't answer the question unless she knows it. Hatajibu swali isipokuwa anajua. 21. I won't drink tea unless it is hot. Sitakunywa chai isipokuwa ni ya moto. 20, 22. You can't drive unless you are careful. Huwezi kuendesha gari isipokuwa usipokuwa makini. You can't drive unless you are carefully. Huwezi kuendesha gari isipokuwa uwe makini. 23. They won't play football unless it stops raining. Hawatacheza mpira isipokuwa mvua itakapokoma. 24. He won't work there. He won't work here unless he gets training. Hatafanya kazi hapa isipokuwa apate mafunzo. 25. I won't go out unless my parents allow me. Simply means sitakwenda nje isipokuwa wazazi wangu wakiniruhusu. 26. She can't study unless it's quiet. Hawezi kusoma isipokuwa ni tulivu. 27. We won't start the trip unless the car is ready. Hatuwezi kuanza safari isipokuwa gari liko tayari. He won't tell you the secret unless you promise. Hatakwambia siri isipokuwa ukiahidi. 29. I want to buy a new phone unless my old one breaks. Sitainunua simu mpya isipokuwa ya zamani ivunjike. And 30. You won't know the answer unless you read carefully. Hutajua jibu isipokuwa unasoma kwa makini. She won't leave unless you come with her. Hataki kuondoka isipokuwa unakuja naye. 20 and 32. I can't go swimming unless I wear a swimsuit. Siwezi kuogelea isipokuwa nimevaa nguo ya kuogelea. 33. They won't eat dinner unless it is ready. Hawatakula chakula cha jioni isipokuwa kipo tayari. 34, 34. He won't stop smoking unless he tries hard. Hatakoma kuvuta sigara isipokuwa atakapojitahidi. 35. I won't believe it unless I see it. Sitaiamini isipokuwa niomba mpaka nione. You won't understand unless I explain. Utaelewa, utakuwa umeelewa isipokuwa ninaelezea. 37. She will smile unless you joke. Hatacheka isipokuwa unapofanya utani. Yes, our lesson is over, but I would like to tell you or to ask you something. You have to subscribe, and if you will subscribe means you will able see our next video, I mean next lesson. So you will not miss. And the next lesson will be good, and I promise you, na kuahidi Yes, somo linalofuata itakuwa nzuri sana. Kwa niombe kitu kimoja, soma, yani pitia video hizi ambazo nakuelekeza. I think you will get something, you will get something. Utaelewa kitu, utapata kitu. You will remain the way you was. Utabaki kama ulivyokuwa, bali you will get something, you will get something, you will gain something if you will always learning. Thank you very much for subscribing to this channel, and I think you are my good member. Thank you very much. Comment there that I am your member. Kwamba comment pale, andika ujumbe kwamba mimi ni mwanachama wako halisi. Thank you very much.